Wachokonozi.
Ya, hili limekuwa ni janga kubwa kwa sababu nina uzoefu binafsi.
Mm.
Niliwahi kuwa mfanyakazi kwenye sekta binafsi, kwa sababu ya matumizi sahihi ya kujiambia ukweli, niliacha kazi, sikuwa na furaha na hiyo kazi, niliacha.
Mm. Mm. Mm.
Kama nifanye shughuli zangu, niwe huru, kwa sababu kila binadamu anapenda kuwa huru. Sasa kama mwanasaikolojia, unatoa solution ipi angalau basi kwa hao watumishi kwamba waache kazi waendelee, au sasa wakiacha kazi serikali nani ataitumikia?
Mm. Kuna mambo mawili.
Eh,
Sio watu wote wanatakiwa kuacha kazi.
hmm?
Watu wenye akili ndogo lazima wabaki kwenye kazi, maana nje na kazi maisha yanataka watu wanaotumia akili kubwa sana kuishi.
Waendelee. Okay.
Kwa hiyo watu wenye akili ndogo tunatakia kila la heri, kazi ziendelee, utumishi wema. Tukutane paradiso huku tukitabasamu.
Sasa hapo si umewatukana ese.
Asijewatukana, nimewatakia heri.
Sasa kwa nini useme wana akili ndogo?
Kwani akili ndogo ni tusi? Kielezi cha namna. Kielezi cha namna.
I see.
Unaona? Kwa hiyo watu wenye akili ndogo wabaki kazini, watu wenye akili kubwa na wito mkubwa waondoke, waondoke kazini.
Okay. Lakini turudi kwanza lakini kuna sekta muhimu za taifa hili usiwaguse sana, ambao wanatakiwa.
Eh, eh.
Kuna sekta muhimu ambao kuna ulinzi na usalama na
Kama zipi sasa? Ni vile hatujiambii ukweli.
watu wa
Yaani mtu unafungiwa 5G na mzungu, unasema una sekta ya ulinzi na usalama.
hapo bado tumechemka,
Silaha unanunua kwa mtu mwingine bwana.
basi tusiende huko.
Twende tu. Eh? Silaha unanunua kwa mtu mwingine, huna kiwanda cha kuzalisha silaha. Mi what I know, kwenye masuala ya intelijensia, kama hauna kiwanda cha silaha hauna jeshi.
Mm. Eh. Ah?
Una kikundi cha wanamgambo.
Ah, ah, ah. Kwa hiyo husika wale wanajua silaha zako, si wamekuuzia?
That's how it is. Yes. Kama huna kiwanda cha silaha, huna jeshi, una kikundi cha wanamgambo.
Eh.
Maana hauwezi kutumia silaha ambayo hujaizalisha.
Ah.
Utaielewa kidogo hata kama tunakufundisha.
Ah, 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 ah.
Yes. Kwa hiyo kama nchi zetu za Afrika hazina viwanda vya silaha, hatuna majeshi, tuna vikundi vya wanamgambo.
Mm, mm, mm.
Yeah. Tuambiane tu ukweli, tujiambie ukweli. That's how it is. Siku tukiwa na viwanda vya silaha, pale ndio tuna jeshi. Maana tunaamua sisi tutengeneze silaha gani kwa matumizi gani.
Mm.
Watu wenye majeshi ni kama huko Israel, wale wana majeshi kwa sababu wanaweza kuzuia nchi yao bomu lolote lisiingie.
Yaani wakati linatumwa linayeyuka angani pale.
Yes. Ni technology wametengeneza wao, sisi hatuna. That's technology.
Mm.
Sisi labda watu wanafurahia kuvaa sare za kijeshi na kipolisi,
Mm.
na motivation ni mshahara na vyeo, lakini tunatakiwa kwenda beyond, tuongeze intelligence yetu na upeo wetu wa akili. Hivi ndio nchi za Kiafrika zinaweza kutikisana na mataifa beberu huku duniani.
Aise, bila hivyo
Yes. Ili tushindane na wazungu lazima tutengeneze viwanda vyetu sisi vya silaha. Otherwise sisi ni vikundi vya wanamgambo. Hata kama kwa nje tutajisifu tuna majeshi, kwenye kila maonesho ya kila uhuru tuoneshe michezo tunayofanya.
mm.
No, tunatakiwa tuonyeshe silaha mpya tulizobuni.
Ah.
Mabomu mapya tuliyobuni ni yapi?
Aise.
Yeah. Maana kwani tushiriki maonesho sijui ya kijeshi ya uhuru and so forth wakati hatuna silaha mpya tunayo launch? Angalia nchi za wenzetu huko Iran, wherever. Wakiwa wana launch vitu vyao, wana launch mitambo walio design. Sisi hatuna, tunaonyesha mitambo tulionunua. Sasa huwezi kujimwambafai kwa watu kwa akili za kununua. That's why nawaambia watu wengi kwamba wale wanafikiria unaongea vitu vya kusoma vitabuni, mlete mtu wako ambaye naye anasoma vitabu to discuss.
Mm. Mm. Tujadili mambo
Ili tuone vitabu vinafanya kazi peke yake.
au akili na reasoning mm.
Yes. Sasa lazima tuwaze beyond. Kwa hiyo kwa swali lako hilo, sisi tuna vikundi vya wanamgambo, bado hatuna majeshi.
Mm. Mm.
Maana formula pia za kijeshi na kivita bado tunatumia vya mkoloni.
Vya ng'ambo.
Na mkoloni anakuja kufundisha majeshi yetu hapa. Can you imagine?
Ah. Ni wale wale watawala
Hatuwezi kumtoa mkoloni, maana mfumo wa kijeshi anatufundisha yeye. Mfumo wa vita anatufundisha yeye. Kama tuna mambo yetu tunaweka jeshini ni machache. Silaha anatuuzia yeye. Do you think tuna jeshi?
mm.
Sera za kijeshi pengine zingine anatupa yeye.
Mm? Na tumekopi baadhi ya tamaduni za mafunzo ya kijeshi
Tamaduni ya mafunzo ya kijeshi pia tumekopi kwake. Hatuna tamaduni zetu.
mm.
Kama zipo ni chache sana. Bado hatuna majeshi.
Mm.
Hata mifumo yetu ya intelijensia tuna copy.
Mm?
Hata mifumo ya interrogation tunapo wahalifu wanavyohojiwa.
Mm.
Nimeona mara kadhaa sehemu na sehemu mhalifu anahojiwa kwa nguvu. Mimi siwezi kuwa mtu wa intelijensia eti nikaletewa mhalifu na muinterrogate yani kwa kushout.
Mm.
I don't do such a things.
Mm. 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 Mm.
Maana nikikuona tu hivi wewe unasema ukweli au usemi ukweli, ninajua. Ukiwa unasema uongo ninajua hata bila kukuuliza. Kwa hiyo inatakiwa watu wetu wapevuke katika upeo huo.
Naam, sasa tukirudi upande wa pili sasa, tumeongelea kuhusu solution kwa watumishi wafanyakazi general.
Umeona? Yeah. Yeah.
Wengi wao karibu 98% hawana furaha na kazi zao, labda 1% au 2% ndio pengine wana
Yeah. Yes. Ni wale wenye akili ndogo ndio wana furaha, maana ukitoa kazi akili haiwezi fanya kazi kuishi.
yani maana yake
Na watu wenye akili ndogo ndio wanakimbia kimbia kuapply. Watu wenye akili kubwa hawana huo muda.
wa kuapply kazi
Yes. Mimi sikuficha, hata wakati namaliza chuo kikuu mimi sikujaza form za ajira, ila nilijaziwa na one of my best friend. Wherever you are, I salute you.
alikujazia fomu.
Yes. Anajijua. Yeye ndiye alinijazia akaniita, bwana njoo usaini, nikamwambia kuna nini? Njoo kimbia mbwa wewe. Nikaenda nikasaini, mimi sijajua ni nini. Nikamwambia ni nini? Wewe nenda, endelea na shughuli zako.
I see.
Kwa ni one of my friend, big up uliko mzee.
Kwa hiyo unamaanisha watu wenye akili ndogo
Mimi hiyo wazo nilikuwa sina. Kwamba tunamaliza chuo kikuu naajiriwa. Kwanza ilikuwa si wazi. Mimi niko chuo kikuu napamba maharusi, saa ngapi nawaza ajira?
Unaingiza hela zako.
Mimi nilikuwa napamba harusi chuo. Napamba masherehe.
Masherehe haya. Unafanya designing.
Nafanya designing.
Kwa hizi laki ngapi ngapi kwa wiki zina
Nauza dagaa, nauza miogo, nauza kefu, nauza uji, nauza nguo, nauza viatu vya kike. Saa ngapi nitakumbuka ajira?
unafuata simu Nairobi.
Nafuata simu huko Nairobi. Sasa ngapi nakumbuka ajira? Ni kitu ambacho ni impossible.
Kwa hiyo sasa kwa mtu yeyote ambaye akili yake ina click, hawezi kuvumilia kukaa kazini.
Yeah. Huwezi.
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 Kwa akili na click
Either hiyo kazi iwe inanipa share.
au labda share. Na hiyo sio kazi sasa kama ni hivyo.
Yeah.
Hapo unatimiza.
Otherwise eti unanipa mshahara, I say tusameane jamani.
Mm.
Sasa yani ni anyway. Nisamee ndugu zangu.
Sasa wale ambao wanateseka na kutokuwa na furaha, hem tuende kwenye solution.
Wajiambie ukweli.
Na ukishajiambia ukweli wa
Yaani ili upone kisaikolojia kuna mambo mawili tu.
ehe,
Ujitikise kihisia au ujiambie ukweli.
ehe. Okay.
Basi.
Kujitikisa kihisia unamaanisha nini?
Kuacha kazi.
Hapo ndo mziki, hapo ndio mtiti ulipo.
Kujiambia ukweli ni kwamba nimegundua ni mtumwa, sasa nimeamua kuwa mtumwa wa kudumu. Hapo umejiambia ukweli. Sasa kujitikisa kihisia ni kuacha kazi.
Kwamba jamani mimi
Mheshimiwa bosi, kuanzia leo sitaki kazi yako. Mbwa wewe, umeninyonya sana.
wa
Hapo umejitikisa kihisia. Nje na hapo ujiambie ukweli kwamba mimi nimeamua kuwa mtumwa wa kudumu.
wa kudumu.
Cha ajabu ni kwamba sasa hii ninawapa siri wa Tanzania. Ili Tanzania iachane na umaskini, lazima tupunguze idadi ya wafanyakazi.
Eh, okay. Lakini turudi kwa nchi kama Marekani, mbona wafanyakazi ni wengi kuliko wafanyabiashara?
Marekani sio nchi tajiri.
Eh?
Yeah.
Si ndio kila Elon Musk wanapatikana kule.
Utajiri ni watu binafsi na central government. Utajiri ni wa watu binafsi ndio wanafanya Marekani inakuwa tajiri.
Ila nchi
Na sera zake za kihuni ndio zinafanya Marekani inakuwa tajiri.
ila Marekani ni nchi za kawaida sana.
Maana ni nchi ambayo inafanya business. Sasa sisi nchi yetu inafanya business wapi?
Mm. Haifanyi kwa kweli, haizalishi na kutoa nje.
Haifanyi business. Hey, nchi yetu inanyonywa, yani serikali yetu inaibiwa.
Yaani sisi tunapeleka hela nje sana.
Hii naomba nimshauri Mheshimiwa Rais, tena nifunge na zipu kabisa.
Eh, ongea naye.
Mheshimiwa Rais, watumishi wanakuibia.
Ndio.
Maana idara nyingi hazizalishi, zinatumia.
Mm?
Yes. That's why walimu hata walieje hawezi ongezwa mshahara. Maana tunaongeza mshahara mtu ambaye ni productive. Mwalimu ana produce nini?
Ah, ah.
Wewe umesoma economics.
Of course.
Si umenipata?
Ndio.
Kwenye uchumi Tunawekeza kwenye kitu ambacho kinatuletea kwa haraka.
Of course nimekuwa tumeisoma hicho kitu kwenye uchumi kwamba kuna sekta ambazo uzalishaji wake ni long run plan, yani ni a long term ndio zinatoa faida yake. Kwa mfano kwenye education, kwenye ulinzi na usalama.
Sasa hapo hapo kabla hujaenda kwenye education, nchi hii ile inatuibia, maana ni long run, haina kitu inatupa.
Ndio. In a long term na bado hatupati, kwa sababu graduates tunawakopesha kama serikali, lakini wengi hawana ajira, Na serikali hatuwezi kuwaajiri.
Hatupati. Hawana ajira. Sio graduate wanafaulu kwa division 1, lakini what comes out of nani in division 1?
1.
Nini kinatoka ndani ya division 1?
Hakuna output, hakuna
Hakuna output. Sasa utapata division 1, so what?
Output ni nini?
Unatuletea nini kutokana na division 1?
Unatuzalishia nini?
Nini kama taifa?
Kwa hiyo tunafanya biashara ya Tunafanya biashara ya patapotea.
Unatupa idea gani? Yes. Kwa hiyo kuwekeza kwenye sekta ya elimu ni kupoteza hela. Mimi ningekuwa namshauri rais kwenye sekta ya elimu, ningemwambia rais, shule za kata punguza.
Kwenye sekta ya elimu afanyeje? Afanyeje? Ha?
Shule za kata punguza.
Tutarudi mwanzo.
Jenga vyuo vya mafunzo.
Okay.
Vyuo vya mafunzo.
Ujuzi.
Ujuzi. Hiyo unatolea mfano kwa kule kwetu Upareni. Si umenipata? Kule Upareni zilianza shule za ufundi, that's why Wapare wengi ni mafundi.
Washanao.
Yes.
Wakina nani?
Yes, ni mafundi. Whether ni mafundi viatu, ni mafundi seremala, wherever.
Fundi nyumba, wanaitwa
Ni mafundi. Yani mtu mwenye ujuzi anayeweza kujitegemea.
Na kuzalisha.
Shida ni aliyewapa mafunzo ya ufundi ya kuwapa mafunzo ya business.
Ah, that's a ujuzi.
Kumonetize Ujuzi.
Okay.
Pale ndio walifelishwa.
Ah.
Si umenipata? Kwa hiyo mimi ningekuwa namshauri rais, ningemwambia kwanza rais anatakiwa kuelewa.
Ule ujuzi, okay.
Sasa hii nampa za ndani kabisa.
Za ndani, ndio.
Labda watu wake wa intelijensia hawajamwambia.
Ndio.
Nchi hii, mimi kwa tafiti zangu, nchi hii, sawa?
Ndio. Naam. Ndio.
Nchi hii ina kanda tatu tu za watu wanaotakiwa kuwa wataaluma, yani watu wa elimu.
Ehe, wapi na wapi?
Kanda tatu tu.
Ndio.
Kanda ya Ziwa, Mbeya na kanda ya Kaskazini.
Wanatakiwa wawe
Wataaluma.
Wachokonozi.